We must take back the rulership and dominion in the name of Jesus.
Lazima turejeshe ule utawala na umiliki katika jina la Yesu.
Every church must own a bank, for instance.
Kila kanisa lazima liwe limiliki benki kwa mfano.
Every church must own a business.
Kila kanisa liwe na biashara.
We are tired of begging as African people.
Yaani ile hali tumekuwa na hali ya kuombaomba kama Waafrika.
Poor people, poor states.
Yaani tumekuwa katika hali ya umaskini, hali ya chini.
And so the revelation of Christ did not just come because Archbishop developed this, coiled it up, but it's a revelation that Christ gave.
Kwa hiyo huu ufunuo wa Kristo haukuja tu kwa sababu askofu mkuu aliamua kusema, lakini ulikuja kwa sababu Kristo aliutoa.
So Jesus one time was the disciples.
Kwa hiyo wakati fulani Yesu alikuwa na wanafunzi wake, alikuwa amehubiri Injili,
He had preached the gospel. And he told them, who do people say I am?
akawauliza watu wananisema mimi kuwa ni nani?
Some say you are Jeremiah, others say you are Elijah.
Wengine wanasema we ni Yeremia, wengine wanasema we ni Elia.
They said so many things.
Wanasema mambo mengi sana,
But they didn't have a definition of Jesus' words.
lakini hawakuwa na maelezo ya Yesu ni nani.
So the revival of Christocracy is built on the revelation.
Kwa hiyo uamsho wa Kristokrasia umejengwa katika ufunuo.
So Peter said, you are the Christ, the anointed one.
Kwa hiyo Petro akasema we ni Kristo Masia wa Bwana.
And Jesus said, this has not been to you by your spirit or by your understanding,
Na Yesu akasema ya kwamba haya hujafunuliwa na damu na nyama au ufahamu wako mwenyewe,
but it has been by the Spirit of God.
lakini umefunuliwa na Roho wa Mungu.
And from that time, Jesus said,
Na kuanzia wakati huo Yesu alisema,
I will build my church
nitalijenga kanisa langu
upon this revelation.
juu ya huu ufunuo.
I will build my church upon this revelation.
Nitajenga kanisa langu juu ya huu ufunuo.
And the church of Christ will prevail against anything.
Na kanisa la Kristo litashinda chochote kitakachokuja.
And so Christocracy is coming from that particular revelation.
Kwa hiyo Kristokrasia inatokana na huo ufunuo wa Petro,
Because that's the time when Jesus is mentioned as the anointed one.
kwa sababu huo ndo wakati Yesu anatajwa kama mpakwa mafuta wa Bwana,
He's called Christos.
anaitwa Kristos.
So Christos governance, Christ's governance.
Kwa hiyo ule utawala wa Kristo.
So you made the word Christo, Christocracy. Christos is a word, means the anointed one of the Lord, and Christ, democracy, all the democracy of the world are just governments.
Unajua anaposema hapa Kristo maana yake mpakwa mafuta, ndio maneno ambayo yanaunda Kristokrasia. Maana yake kuna neno Kristo, yani mpakwa mafuta, alafu krasia ambalo ni utawala wa dunia, ambao ndiko tunapopata maneno kama demokrasia ambayo yana maana ya utawala.
Hallelujah. And we have seen human governments come and they go.
Haleluya. Tumeona utawala wa kibinadamu ukija na kuondoka.
We have seen systems of governments come and they go.
Tumeona mifumo ya utawala ikija na kuondoka.
But the government of Christ shall remain forever.
Lakini utawala wa Kristo utadumu milele.
Hallelujah.
Haleluya.
All your governments will collapse in Tanzania, Africa, whatever, but the kingdom of heaven shall never collapse.
Utawala wenu wote utaanguka, wa Tanzania na kadhalika na kote na popote pale, lakini utawala wa Kristo hautakaa uanguke, utadumu milele.
And again, I don't have time to take you through all the story of the governments that have collapsed and how governments have been developing and evolving from the time of Genesis.
Na kwa kweli sina muda wa kuwapitisha kwenye tawala zile ambazo zimekuja na kuanguka.
So the problem here is the source of the problem is man's desire to be independent of God is one of the major one number problem.
Na tatizo kubwa hapa ni ile shauku ya mwanadamu kuwa mbali na Mungu, kujitenga na Mungu, kujitegemea mwenyewe.
When you don't depend on God, you depend on yourself, you depend on your accounts, you are about to fail.
Unapoacha kumtegemea Mungu ukajitegemea mwenyewe, ukategemea akaunti zako za benki, ni hakika utashindwa, utaanguka.
So we saw about the human government, then we talk about the governments that are evolving around.
Kwa hiyo tumeona kuhusu serikali za kibinadamu na serikali mbalimbali duniani.
We saw God introducing the theocracy governments.
Tumeona Mungu akitambulisha ule utawala wa kimungu, theokrasia.
And all those other governments failed until when we come to now the revelation of Jesus Christ.
Na serikali zote hizo zikashindwa na kuanguka mpaka sasa tumefika kwenye serikali ya Yesu Kristo.
And in just few minutes that have been given, I will be just giving you some few things.
Na hapa tutakuwa nakupa tu mambo machache.
When you read John chapter 14 and verse 12,
Unaposoma Yohana sura ya 14 mstari wa 12
it says, "Verily, verily, I say unto you,
inasema, amina amina nakuambia,
he that believes on me and the works that I do shall be done also to him.
yeye aniaminie mimi na kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya.
The greater works that there shall he do so, because I go to the Father.
Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
And whatever you shall ask in my name,
Na chochote mtakachoomba kwa jina langu,
that I will do, that the Father may be glorified in the Son."
hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus said that you're going to do works that he did.
Yesu anasema mtafanya kazi alizozifanya yeye.
But he said he's going to do other works. More, you do more works than he did.
Na anasema lakini kwamba mtafanya kazi zaidi ya zile alizozifanya.
The question is, what are those more works that you are going to do that Jesus did not do?
Swali ni hili, ni kazi gani zaidi mtakazozifanya ambazo Yesu hakuzifanya?
Hallelujah.
Haleluya.
I want to assure you, with this kind of movement, God is going to bless me.
Yohana Mbatizaji.
For me, when I got into it, I got in with my spirit, with my body, and with everything of me.
Nataka kuhakikishia kwamba kwa harakati kama hizi, maana mimi naamini kwa moyo wangu wote ya kwamba Mungu atatubariki.
Because I'm the one person who was, why the gospel was crooked. Like you halfway we have preached about, I've been in revivals, I've been in meetings, I've been in all these big meetings in Kampala and some other places.
Nimekuwa kwenye mikutano ya uamsho na mikutano mikubwa mingi kule Kampala na maeneo mengine mengi.
But the issue of money
Lakini ni swala la pesa
was a problem to many pastors.
lilikuwa tatizo kwa wachungaji wengi.
And I said, God, I want to be a holy man.
Wanasema, Mungu, nataka kuwa mtu mtakatifu.
I don't want to steal money, other people's money.
Sitaki kuiba pesa za watu wengine.
I don't want to steal church money.
Sitaki kuiba pesa za kanisa.
Lord, how can you bless me?
Bwana, nibariki
That I can be a blessing to my generation.
ili niweze kuwa baraka kwa kizazi changu.
I told someone that if I wanted in Kampala, I would be this big prophet.
Na nikamwambia mtu mmoja, kama ningetaka ningekuwa nabii mkubwa kule Kampala,
Because I've got some influence there.
kwa sababu nina ushawishi kule.
So I could sit somewhere, put an office and some a prophet around, bring 100,000 before I pray for you, put in a basket there and I'll be rich.
Ningeweza kukaa mahali nikaweka bango au tangazo, njoo hapa uleta 300,000 nitakuombea, na mimi ningeweza kuwa tajiri.
Well, I would have done that and be rich.
Ningefanya hivyo ningekuwa tajiri.
But I said, that's not right.
Lakini nikasema hiyo sio sawa.
Until when I met Archbishop in New York or US.
Hadi pale nilipokutana na askofu mkuu kule Marekani,
And I said, I will never leave this man until I get out of my, until this poverty gets out of me.
nikasema sitamwacha huyu mtu mpaka huu maskini unitoke.
Hallelujah.
Haleluya.
This mentality gets out of me. I will be everywhere he wants to, where he is, I will be wherever, whatever he is, I want to do it.
Ili mtazamo mbaya wa umaskini uweze kunitoka, nitaenda popote alipo, nitamfuata popote,
Because I saw that was my only remedy.
kwa sababu niliona hiyo ndio dawa pekee ninayoweza kuipata.
Hallelujah.
Haleluya.
So very, very I say unto you that whoever believes on me and the works that I do shall do, you shall do also more works.
Amen, amen nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, na mkubwa kuliko hizo atafanya.
I want to be a pastor of a continent.
Mimi nataka kuwa mchungaji wa bara zima.
I want to be a pastor of a district.
Mimi nataka kuwa mchungaji wa wilaya.
I want to be a pastor of a region.
Ninataka kuwa mchungaji wa mkoa au kanda.
Not an apostle of just a small church, but a region, the whole entire district.
Sitaki kuwa mchungaji tu wa kanisa kamoja. Nataka niwe mchungaji wa anga au eneo zima kubwa, mkoa mzima.
But how can you manage that if you don't have anything you're running in your courtyard, in your empire?
Lakini unawezaje kufanya hayo yote kama huna chochote katika ufalme wako au katika umiliki wako, utawala wako?
Hallelujah.
Haleluya.
Archbishop said something yesterday, and as I wound up.
Askofu mkuu alisema kitu jana ikanifanya niwaze.
If you are doing something If you're doing something in five, if you're renting somewhere and you rent more than 5 years,
Kama umekodi nyumba au kitu chochote kwa zaidi ya miaka 5,
or your church still renting, 5 years you are renting,
au kanisa lako bado linatumia jengo la kukodi baada hata ya miaka 5,
or in 5 years you are still 20 people,
au bado baada ya miaka 5 bado na watu 20,
because our God is a God of multiplication.
kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kuzidisha.
Resign and go back home and farm.
Hebu basi afadhali uache urudi nyumbani ukalime.
You're not a pastor.
Wewe sio mchungaji.
Hallelujah. Stop deceiving us that you're a pastor where you cannot, I mean, you don't have the enough capacity to bring yourself up.
Acha kutudanganya kwamba wewe ni mchungaji wakati huna uwezo wa kujiinua mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
I pray as I pray upon myself
Ninapojiombea mwenyewe,
that God will bless us this afternoon.
ninaomba kwamba Mungu atubariki mchana wa leo, na Mungu akubariki unapoendelea katika kongamano hili.
And God will bless you as you continue in this meeting. Thank you so much.
Asante sana.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen. Amen. Apostle, thank you.
Hallelujah. Thank you. Thank you sana.